Wanakatia hapa, wengine wanakuwa hapa. Sasa kukatia humu ndani inakuwa ngumu kwa ajili ya joto. Hii nyumba si unasikia imeshuka sana. Kwa hiyo boksi lao la sabuni ni hilo, wanakoroga kwenye diaba kwa sababu hawajana vifaa. Kwa hiyo wanakoroga kwenye diaba, wanakuja wanatengeneza ile boksi lao hili, wanaweka karatasi ndani zile za nylon, wanamimina.
Ah, box la kufunua.
Ya, ili yani lazima liwe la kufungua boksi la sabuni, kwa sababu lisipokuwa la kufungua utatoaje ile nani ile sabuni kisha ganda?
Ya, ina maana tap.
Yaani vyote hivi unakuta vimesimama pembe nne hivyo zote zinasimama. Kwa hiyo wanapomimina mle, unaona hiyo karatasi hiyo? Kwa hiyo wanaiweka humo ndani, alafu wanaiweka kwa nje inafika nje, wanamimina sabuni ndani yake sasa.
Inaingia ndani.
Kwa hiyo itaganda wakimimina, kwa mfano kukoroga kama leo wamekoroga jioni, kesho jioni wanakuja kukata sabuni zao, au wanakuja wanafungua asubuhi, jioni wanakata. Kwa hiyo asubuhi lazima aje mmoja wao afungue hiyo boksi ikae hivi, sabuni inakuwa imeshaganda. Kwa hiyo baada ya hapo wanaenda wanabeba hii sabuni yao wanapeleka wanakatia nje kwa ajili ya hewa. Kwa hiyo unakuta wameshika huku na huku wa mama kwa kutumia kamba ile. Kwa hiyo wakivuta kwa kupimia yule nani hizi mbao zao hizi wanakata. Sasa wakikata hii wanakuja kuchukua sasa hiki ni kipimo
Cha sabuni
cha sabuni zao wanapokoroga wanakorogea, alafu kile ndo kipimo cha mche sasa, kwa sababu walikuwa wanatafuta kipimo cha sabuni fulani ambazo walisema katoni wanauza 28,000. Sasa hicho kipimo walikipata, lakini hawajapata soko lake, kwa hiyo hakijaletwa, kiko kule nafikiri. Kwa sababu hiki ni kikundi ambacho wamekianzisha kwa ajili ya kusaidia kina mama, kina baba. Kwa hiyo wameanzisha kina mama ambao wamewagawa katika.